Ni baba yake ama wewe ni babangu juu amekuletea hiyo solution usolve.
Mimi sio baba yake, lakini mimi ni baba ya watu wengi hii Kenya bwana. Mimi ndio nasaidia watu ambao wamekosana.
Wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wewe kwako kumekamilika kabisa, eh?
Benjamin, Benjamin, kwa nini sasa tunapigana jamani?
Eh?
Huyu mwanadada anataka tu kama unaweza jitambulisha kwao ili muweze kulea.
Si
Hata umebaki na mtoto mdogo ambaye anahitaji mapenzi ya mama.
sasa ukitaka kujua hiyo kitu na kuna vitu vingine unaingilia yenye hujui. Huyo mama mimi mwenyewe ndio aliniuliza nikamwambia ukitaka peleka huko. Sasa wewe kama wewe kwako uko sawa, kamilisha kwako, achana na kwangu bwana. Kama ameona hivyo, si umchukue, acha kunisumbua.
Benjamin, wewe ni mkali ndugu yangu bana. We unatoka wapi?
Acha kunipima bali bwana. Huyo ni bibi yangu na achana na yeye. Kwani wewe ni babangu ama mamangu?
Yes sir.
Ongea na mke wako.
Hello, hello baby, hi darling. Morning.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello. Mimi nilikuwa nakuomba hivi.
Ameshakata simu, acha kuomba.
Please enter the number you wish to call.
Hebu nauliza hivi.
Utarudi?
Narudi, unataka nirudi kwako?
Ndio.
Na mbona unadanganya jina unasema ndio Musyoka?
Haya.
Hajamwambia, mwambie Evans.
Kumbe alitudanganya jina.
Hujawaambia Evans, umewaambia Musyoka.
Ametuambia Evans Musyoka.
Evans Musyoka.
Anaitu hivyo, mbona anadanganya? Si asema unaona ni mkora hata anadanganya jina yake.
Anaitwa Evans nani? Hebu nipatie majina yake yote mpaka ya babu yake, niambie.
Anaitwa Emmanuel Munyasha Munyivya.
Emmanuel Mu
Munyasha Munyivya anaitwa hivyo, mbona anadanganya jina yake kama ni mtu mkamilifu sana?
Munyas. We Emmanuel.
Gidi.
Unaona umeitika, kumbe hiyo ndio jina yako. Sasa wacha nikwambie
Akia nilikuwa nimesahau Gidi bedhi.
Hadi mkimuuliza jina yangu anaweza kuwa anasahau sababu anipendi.
What's wrong? Onyango, tunataka kumaliza hii patanisho. Sema kile unataka kusema.
Bosi, mimi nasema wewe unaweza isiji na bibi na ukiambia unataka haki hapa na kuambia ujipige masaji na maji baridi.
Hiyo sio isu. Isu ni wanakuuliza mbona ulitoroka bibi ukaenda Nakuru na ukaacha bibi Kericho. Isu ya kutaka vitu zako na kutaka mali yako, hizo sasa ni nini yenye unasema kwa redio? Isu ni kusema mbona uliacha bibi Nakuru, Nairobi, ni Mombasa na wewe umeenda Nairobi.
Kama bosi anasema
Sasa hizo ni kuishi gani bibi na bwana?
sasa, mimi nasema wewe uamuzi wako ni gani?
Kama wewe kenye unaweza sema, acha kusumbua watu wa redio.
Mimi nasema uamuzi wako ni gani?
Kuishi peke yangu Kericho vile uliniacha.
Haya, sawa sawa.
Eh.
Haya.
Aya.
Sasa usikuje nyumbani, umesikia? Kwetu usikanyage.
Sasa nani alikuwa anataka kukanyaga kwenyu?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hata wewe hujui kwetu, sasa itajuaje kwenyu?
Hey. Akinyi
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Eh?
amekata simu.
Wacha yeye akate simu, hakuna Kenya alikuja kusema hapo kwa redio ilimshinda.
Hey. Hey.
Kama mtu ameacha bibi ni Kericho na yeye ako Nakuru.
Hebu nauliza hivi.
Utarudi?
Narudi, unataka nirudi kwako?
Ndio.
Na mbona unadanganya jina unasema ndio Musyoka?
Aya.
Hajamwambia, mwambie Evans.
Kumbe alitudanganya jina.
Hujawaambia Evans, umewaambia Musyoka.
Ametuambia Evans Musyoka.
Evans Musyoka.
Anaitu hivyo, mbona anadanganya? Si asema unaona ni mkora hata anadanganya jina yake.
Anaitwa Evans nani? Hebu nipatie majina yake yote mpaka ya babu yake, niambie.
Anaitwa Emmanuel Munyasha Munyivya.
Emmanuel Mu
Munyasha Munyivya anaitwa hivyo, mbona anadanganya jina yake kama ni mtu mkamilifu sana?
Munyas. We Emmanuel.
Gidi.
Unaona umeitika, kumbe hiyo ndio jina yako. Sasa wacha nikwambie
Akia nilikuwa nimesahau Gidi bedhi.
Hadi mkimuuliza jina yangu anaweza kuwa anasahau sababu anipendi.
What's wrong?
Ai, sikupendi aje na wewe.
Hey.
Ha?
Wololo, wololo. Hii sasa ni mambo gani tena jamani? Yaani umesahau jina lako.
Hata yeye mwenyewe amesahau hadi jina yangu, hadi amesahau jina yake, sababu ni mwenda wazimu huyo.
Okay, ukisema mwenda wazimu unamaanisha nini Mary? Unajua unatushtua.
Yaani anachanganyikiwa, mbona anachanganyikiwa na maisha hivyo?
Kwa sababu hata ametuambia wakati uliondoka yeye hatajui mlikosania nini.
Yeye anajua, mbona hataki kusema ukweli?
Mlikosania nini Mary?
Tulikosania. Kazi yake ni kuambiwa vitu na mama yake, anakuja kunichapa.
Oh, ni mama's boy.
Eh.
Akisikia tu maneno kutoka kwa mama anakuja na kuchapa.
Eh, andi yeye yenye iliniudhi sana ni kuitwa mchawi, ananiita mchawi.
Anakuita mchawi.
Eh.
Na hujaifanya kitu yote ya inahusiana na mambo ya uchawi.
Hapana.
Mkikubali kusameana, Josephine atarudi. Hiyo ni sawa?
Hiyo ni sawa.
Haya, tumemaliza kesi. Haya, Bwana John, ambia Josephine maneno ya mwisho tukimalizia patanisho. Tafadhali mwambie.
Josephine. Ningali nakupenda sana.
Unanipenda ya kazi gani? Unanipenda ya kazi gani na hata hujajali maisha yangu?
Josephine, ukiambiwa unapendwa tafadhali kubali tu jamani. Wacha.
Bibi sasa mimi.
Yaani hiyo mapenzi haikuingii. Haikuingii hata kidogo. Awino yawa, awino.
Tabia zake hiyo sasa sioni kama hiyo mapenzi yake inakubali.
Huyu jamaa ametutumia SMS anasema mlikuwa mmekosana, anaitwa Nandwa. Hata yuko we Nandwa, ongea na mke wako. We Isaac, ongea na mke wako.
Hello. Hello, hello babe.
Obwongo bwana Ovulai.
Mambo.
Umechanganyikiwa?
Kwa nini?
Umeharibu kila kitu.
Kwa nini hivyo?
Obiye buli sindole shingwa shama kana kumbafu.
Kwa nini hivyo sasa?
Ole shingwa shama kana, ole shingwa shama kana, siwezi kupiga kwa simu yangu na siku nyingine. Stupid.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
We, Nandwa.
Mtu anasema in a relationship ukiona bado unaitwa babe, eri wewe, lakini sisi tunaitanga tu we.
Kwa hivyo Kirwa, we unashuku hii yako tayari imenini.
Nashuku yangu ni we.
Hii ni we sasa. Mambo ya baby iliisha.
Ah, iliisha.
Halo.
Yeah.
Nilikuwa nataka
Yo titoke je ũrandwara kwa patanisho reciria niĩ no njokane nawe. Kurudiana nawe siwezi.
Hata sikuwa nataka urudi.
Na ũrandwara kwa Radio Jambo nĩkĩ kogũrũkaga?
Nilikuwa nataka
Wacha kuniambia unapiga kwa redio nini? Kwani wewe ni mwenda wazimu?
Tuwe ndo wazimu. Si nilikuwa nataka sasa unipatie mtoto wangu sababu hiyo mambo imezidi.
Sasa upitie redio Upitie Radio Jambo ndio unipate mimi ama upate mtoto?
Kuja uchukue mtoto yako. Nataka nipate mtoto alafu watanisaidia kurudisha mtoto.
Wewe ni useless sana. Tafadhali, mbona hukupitia kunipigia simu uniambie, lakini unapiga kwa Radio Jambo ndio wakusaidie.
Ni mke wako ametutumia SMS na huwa
Amekutumia aje? Mbona hajanitumia? Ungemwambia anitumie kwanza, anakutumia aje? Ni kama mnashirikiana naye.
Si yuko hapa kwa line jamani, yuko hapa, ongea na yeye, yuko hapa, ametutumia SMS na hatuko naye karibu. Hii ni simu.
Amekutumia aje? Ungemwambia anitumie kwanza. Na huyo kwani ni bibi yangu na tunaongeanga naye kila siku.
Mimi hata sijui anakaa namna gani. Yuko kwa simu, siko na yeye, yuko kwa simu mali yuko.